Hii ni simu ya dharura imeita tena, wananchi wamepiga simu tuje turipoti taarifa hii inahusiana na kifo cha kijana Mathayo aliyeuliwa na kaka yake aitwaye Isaya kwa kumchoma kisu sehemu ya moyo. Inaelezwa kwamba ni wivu wa maendeleo ndio uliosababisha tukio hili kutokea katika mtaa huu wa Sama uliopo katika kata ya Moivo katika wilaya hii ya Arumeru. Mashuhuda wanadai kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa siku nyingi ambao ulikuwa ukiwahusisha ndugu hawa, hasa kaka mkubwa afahamikaye kwa jina la Isaya alionekana kuwa na wivu wa kimaendeleo kutokana na mdogo wake Mathayo kupiga hatua kubwa ikiwemo ya ujenzi katika maeneo ambayo walipewa kama urithi na baba yao. Hapa wanaeleza kisa na mkasa kile kilichotokea. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Kashange Shange ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sama. Mimi taarifa hizi nimepata kwa mtu tu aliyenipigia simu akaniambia kuna tatizo limetokea sehemu fulani katika kitongoji chako. Nikajitahidi, nikatoka huko nilikokuwa nipo, nikaja sehemu ya tukio, nikaja nikamkuta kijana mmoja amelala hapa amechomwa kisu sehemu ya ubavuni. Sasa kijana mwenyewe anaitwa Mathayo Sifaeli. Basi ikabidi tutoe taarifa polisi, polisi wakaja hapa tukapakia mwili, mwili ukatangulia mochwari, sisi tukaendelea kumtafuta huyu aliyehusika. Kwa bahati mzuri tukaenda tukampata, tukamteremsha naye polisi. Kwa hiyo ndiko mahali nilikokuwa nimefikia mimi.
Labda nieleze tatizo ni nini?
Kwa kweli tatizo nasikia wana migogoro ya muda. Kwa sababu hata migogoro yenyewe na hata na sisi kama ofisi tulihusika kwa wasuluhishaga yakawa yameishaga. Yaliisha kabisa, watu wakabarikiwa na wazazi wao, wakawatemea mate, wakanywa soda pamoja. Basi ikawa huo mgogoro uliisha. Lakini ukijaribu kutizama sana ni kama vile mzazi kuwa na tofauti ya upendo kwa watoto wake. Anapenda upande mmoja, mmoja haupendi. Kwa hiyo hata nayo hiyo itakuwa imechangia. Kwa sababu nikikumbuka vikao tulivyofanya nao, kesi yao, ukweli ni kwamba mama alikuwa upande sana wa huyu aliyeua. Kwa sababu yule aliyeua hataki kumuona huyu mdogo wake anafanya maendeleo, anajenga. Ndio tatizo, source kubwa ndio hiyo. Kama walikuwa na mambo yao mengine ya magomvi yao ya huko nyuma, sisi hatuyajui hayo. Lakini ukweli sisi tuliishia hapo, tulisuluhisha watu ikawa yameisha.
Majina yangu naitwa Bilha Laiza, ni balozi wa Sama shina namba 7.
Salama siku ile jana.
Hiyo siku ya jana mimi nilikuwa safarini, lakini nimeingia juzi jioni. Jana ilivyofika muda wa saa 1 kamili nilipigiwa simu na jirani mmoja kwamba tunakuomba balozi ukimbie mara moja, kuna vijana waliogombana hapa, kuna aliyemchoma mwenzake kisu na kwa sasa ameanguka na tunaogopa kwa sababu hakuna uongozi wowote, tunakuomba uje. Nikakimbia saa hizo hizo nikafika mahali hapa, lakini nilimkuta tayari ameshaanguka yuko hapo chini. Nikajaribu kufuatilia kwa undani kumwangalia kama labda ni mtu ambaye tunaweza tukamuokoa tumkimbize hospitali apate huduma ya kwanza. Lakini nilivyomwangalia ni tayari kwamba amesha kufa kwa wakati huo, hayuko tena hai. Watu wakawa wanataka kumnyanyua, lakini nikawaambia msiuguse, tusubiri, maana nimeshapiga simu polisi mara moja na wanakuja. Kwa hiyo tusubiri polisi watakapokuja watachukua maamuzi yao wao wenyewe. Kwa hiyo msiguse. Na wakawa wamenitii, wakakaa pembeni mpaka gari lilivyokuja. Polisi wakaja wakamcheki na wao wakaona tu kwamba hakuna chochote kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo walichukua mwili na mimi niliongozana na mwili mpaka Mount Meru. Tulivyofika pale akaitwa daktari wa zamu, akamwangalia, akasema hapa ni tayari, pelekeni mwili mochwari. Niliongozana na mwili mpaka mochwari, na baada ya pale walimwangalia mahali ambapo alijeruhiwa na ndugu yake. Kwa hiyo akakuta kwamba amemchoma sehemu ya moyo. Alivyomchoma ni parefu kwa kweli, kwa hiyo ilikuwa hakuna namna yoyote ya yule kijana kupona, ilikuwa ni kufa tu. Kwa hiyo baada ya pale walimweka mochwari, Nikakabidhiwa vitu vyake pamoja na pesa zilizokuwa mfukoni, nikaleta na vitu vyote vya marehemu ninavyo mimi mpaka sasa hivi ziko mikononi mwangu. Nimeombwa na familia kwamba nikae na vitu vyote mpaka pale watakapomaliza msiba ili nije nikae na familia. Sababu kubwa ya ugomvi ya hawa wanandugu ni kuhusiana na kwamba kijana huyu alipewa eneo la kujenga na wazazi wake, na yule aliyemuua mwenzake pia alipewa eneo, yani wamegawanyiwa nusu kwa nusu. Huyu aliyefariki katika eneo lake, Mungu amemsaidia, alikuwa ni mchapakazi, amepata, Mungu amembariki, ameweza akajenga nyumba zake za wapangaji nzuri tu zilizoko kwenye quality inayoeleweka. Lakini huyu mwenzake yeye ameshindwa kwa sababu ni mtu ambaye anafukuzana muda wote na bangi na vitu kama hivyo tu, madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana msimamo, hana maisha yeyote. Kwa hiyo nadhani kwamba kilicholeta sababu kubwa ni wivu. Wivu ndio iliyosababisha mpaka huyu kijana Isaya akaamua kumuua ndugu yake Mathayo kwa sababu ya wivu wa kimaendeleo. Lakini labda kitu ninachoweza kukiongezea pale, baada ya muda Mathayo yeye anashirikiana na ana uelewano na dada zake au wadogo zake wa kike ambao wako mikoani. Kilichotokea pale, akazungumza na dada yake mmoja ambaye pale kwenye nyumba ya Mathayo alipewa yule dada eneo. Baada ya kupewa eneo, akaja akakubali kumpa kaka yake au kaka yake kwa kupeana, hatujui wamepeanaje. Lakini pia baada ya kukabidhiwa Mathayo ambaye ndio marehemu, baada ya kukabidhiwa lile eneo, kilichotokea sasa, huyu mdogo akamwanzishia mwenzake fujo. Zile fujo zikawa kwamba hazikuisha kiurahisi. Mwaka jana nadhani ni tarehe 25 Disemba, huyu huyu aliyemuua mwenzake alikuja usiku akamwaga petroli kwenye nyumba ya huyu ambaye ni marehemu kwa sasa. Akawa alitaka kumchomea mwenzake ndani ya nyumba. Mungu kasaidia, ule mwanga ulivyotoka akajua kwamba sijui ni umeme unalipuka, lakini kuja kushtuka tayari ni nyumba ndio nguo zimeshashika moto kila kitu. Kwa hiyo alivyofanikiwa kufungua mlango alitoka yeye na pikipiki tu, kwa hiyo vitu vingine vyote vya kwake vikawa vimeteketea ndani. Lakini baada ya hapo nadhani kulikuwa na swala la kwenda polisi na vitu kama vile, lakini baadaye wakaja wakachukua uamuzi wa kwamba basi familia pamoja na uongozi wa sisi wa hapa sasa kama balozi, mwenyekiti, wazee wa ukoo, tukaja tukakaa. Tulivyokaa kikao cha familia tukazungumza nao kwa muda mrefu, na yule akaonekana kukiri kwamba ni kweli amefanya makosa lakini hatarudia. Lakini pia baadaye analipuka kwa sababu hizo bangi hazimpi kutulia. Akawa analipuka lipuka, mara akatae mara afanyaje. Lakini sasa sisi tukawasikiliza upande wa pili ambao ni upande wa wazazi. Wakasema kwamba mtu acheni hili maana litafanyaje, litakwisha, halitorudi tena. Tumenyamaza kwa kipindi chote kile, lakini kilichokuja kutokea, ugomvi haukuisha, ni wa hapa na hapa kwa kila siku. Kilichosababisha haya yote leo yakafika hapa yalipofikia, mimi kabisa naingia kwa 100% kuhusisha wazazi kwamba wamekuwa ni sababu ya hawa vijana kuuana kwa kukosa msimamo. Maana mara nyingi marehemu alikuwa analalamika mbele ya vikao na hata mbele yangu kama kiongozi wake wa jirani na kusema kwamba mimi mama yangu ananichukia sana, mimi mama yangu hanipendi, na labda ndio wanaomshinikiza ndugu yangu kuniua ili wao wabaki kama walivyo na yeye, lakini akishamaliza kuniua na yeye hatabaki salama. Kwa hiyo mimi kwa upande wa wazazi kwanza niseme tu kwamba kiukweli kabisa, kama Mungu amekupa baraka za watoto, wawe wanacho wawe hawana, lakini tunapaswa kuwapenda watoto wetu wote kwa jinsi walivyo, kwa namna yeyote.
Kwa hapa mvuta bangi alikuwa anapendwa kuliko mtoto ambaye havuti bangi.
Yani siwezi mimi kama mimi nilivyokariri, sikuona kama kulikuwa na upendo. Ninachokiona ni uoga wa wazazi
Wanamuogopa kwa sababu ya bangi zake.
kwamba wakimuelekea moja kwa moja huyu mvuta bangi atawamaliza hata kabla hawajammaliza huyu anayemtaka. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kumuonea huruma, Lakini haikuwa ni huruma, ilikuwa ni uoga ndio uliotawala ndani zaidi ya vitu vingine vyote.
Kwa majina naitwa Elbati Paulo Molel, ni balozi katika kitongoji hichi cha Sama. Ni sitaki kusema mengi mengi sana amezungumzwa na mwenyekiti, lakini na balozi wa eneo husika, na mimi ni kama balozi jirani tu, na mengi tulishayafanya katika ofisi yetu juu ya ishu ya Mathayo na Isaya. Tulishasuluhisha mara nyingi sana, lakini nirudi tu nyuma kusema kwamba chanzo kikubwa ni bangi, lakini kikubwa mimi narudi kwa wazazi. Wazazi wameonekana sio watu wenye msimamo, kwa sababu tokea mwanzo tunapofanya mashauri haya tulifikia sehemu ilikuwa tunataka tumpeleke huyu Isaya kwenye ngazi za sheria zaidi, ili aweze kuchukuliwa hatua, angalau akakae hata kama ni magereza, akakae kidogo, kwa sababu vitu alivyokuwa anavifanya alikuwa anafanya vitu makusudi, na ilikuwa inaelekea kabisa ni kama vile alikuwa na maelekezo kutoka kwenye upande mmoja. Na hili limezungumzwa hapa ya kwamba yaelekea Isaya yeye alikuwa karibu sana na mama kuliko Mathayo. Na sasa sisi tulishindwa kuelewa, kwa sababu mimi nafikiri mara ya mwisho kabisa tulivyokuwa kwenye masuluhishi niliweza kumwambia mama yake Isaya, nikamwambia mama, kwa jinsi unavyomkumbatia Isaya, kwa jinsi unavyokumbatia mambo yake maovu anayoyafanya akitaka kumtenda huyu mwenzake, haya yote utaki Isaya akachukuliwa hatua za kisheria, unasema mtamaliza ya matatizo nyumbani. Je, siku moja Isaya akamuua Mathayo, mama utasubutu kulia? Nilimwambia mama akiwa na mzee ofisini, mtasubutu kulia wakati Mathayo hayupo duniani? Nikamwambia mama usilie. Ikitokea siku hii imetokea usilie, kwa sababu haya mmeyasababisha wenyewe. Na ni ukweli haya yamekuja kutokea. Kwa hiyo wazazi wanaonekana kabisa walikuwa wamekuwa na watoto wa mgongoni na mtoto wa tumboni. Mathayo alikuwa mtu wa watu. Alikuwa ni kijana mnyenyekevu, mpole, msikivu, mwenye heshima. Tulikuwa tunampenda. Lakini ndio hivyo ameharibiwa maisha yake.
Sawa. Kwa hiyo wito wako sasa kuhusiana na nyinyi viongozi, mlikuwa mnajua Isaya anavuta bangi lakini mmeshindwa kumdhibiti. Kuna ugumu gani wa kupambana na wavuta bangi nyinyi kama viongozi wa huko chini?
Unajua kuna jambo lingine watu walijui, Isaya ni mtu ambaye ameshabobea magereza, alishafungwaga. Kwa hiyo yule ameshakuwa sugu. Ameshakuwa sugu. Kwa hiyo ni mtu ambao magereza yeye haoni ni kitu cha ajabu, na ndio maana yeye direct alikuwa na haogopi. Wakati wote alikuwa anatembea na silaha yake kwa ajili ya kumuinda mwenzake. Ameshamuinda mwenzake mara nyingi. Alishajaribu kumwagia tindikali. Alishamchomea ndani ya nyumba. Na bado alikuwa na mikakati mingine ya kumuua huyu mtu kupitia kwenye vinywaji, akiwategemea watu wengine wa pembeni. Na ili matali liliripoti katika ofisi letu, na tulichukua maandishi na mpaka ushahidi ulikuwepo kabisa. Kwa hiyo sisi ilikuwa kama ofisi ya serikali ya mtaa ilikuwa tunaandaa mipango kwa ajili ya kumpata sasa yule mlengwa ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanya lile tukio. Na sisi ilivyokuwa tunaweka hiyo mambo sawa, ni ili ilikuwa tumfume sasa mlengwa ambaye atakayekuwa anatumwa kuja kumuondoa Isaya, kuja kumuondoa Mathayo, ili aje sasa atakapokuja kuweka ile dawa kwenye kinywaji chake, ili tumshike sasa na tujue ya kwamba ni nani amemtuma na ni kwa nini. Lakini sasa kitu ambacho yule mlengwa alikwama kwa sababu akupewa advance ya kwenda kuanzia kazi. Lakini sisi ilikuwa tunao mpaka ushahidi na maandishi hapo mpaka sasa hivi. Na ushahidi huo upo na mtu mwenyewe yupo ambaye alikuwa kuleta ile taarifa
ya kuweka sumu kwenye kinywaji.
Ya kumwekea kinywaji, yani aondoke tu.
Mahakamani kuthibitisha hicho alichokifanya Isaya kwa Mathayo. Wito wako ni nini kwa jamii na viongozi kwenda mahakamani wakati utakapofika kwenda kutoa ushahidi ili mahakama itende haki?
Mimi nasema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama ofisi yetu ya kitongoji cha Sama, sisi tupo tayari kwa sababu na maandishi yote tunayo. Sisi tupo tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwa haya ambayo amemkuta Mathayo, kwa sababu tunajua hili ni jambo ambalo amekusudia na alijiandaa muda mrefu, alikuwa akimuinda mwenzake. Na kikubwa kimeongelewa zaidi hapa ni wivu wa maendeleo. Kwa hiyo imekuwa kama ile vita ya Kaini na Abeli.
Hadi tunaondoka eneo hili, jeshi la polisi bado halijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua Kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.